Wale watu ya upinzani wanakuja hapa kuongea mambo ya bure. Siku ile walikuwa na viti kubwa kama hii niko nayo, hawakujenga soko, hawakuenda Nyambene kukabiliana na majangili, hawakutengeneza barabara. Sasa mashindano ya next year itakuwa mashindano ya kazi, na tofauti ya fireman na hao ni kama usiku na mchana. Mimi nitajitetea na kazi yangu, nitajitetea na masoko, nitajitetea na hospitali ya Meru level 5, 6, nitajitetea na Nithi Bridge, nitajitetea na barabara, nitajitetea na kukandamiza majangili na wezi wa mifugo. Wao watuambie siku ile walikuwa na kiti kubwa, ni nini walifanyia watu ya Meru County, ndio tujue ni nani, tuelewane mapema. Wanaume ni kuonana face to face. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Bukangwata mbaru kenda menya kubutethia, kenda menya kuthetera Meru, bukangwata mbaru kabo kaya kwairua na irumi, bugetegeria irumi, bugetegeria irumi. So mimi nataka niwakia kwamba leo nimekasirika kiasi kwa sababu ya mauaji ya watu wetu, na ile kazi tunaenda kufanya hapo, ile kazi tunaenda kufanya hapo, hata baada ya miaka 200 hiyo ujinga haitaendelea tena. Ama namna gani jameni? Ama namna gani? Ama namna gani? Si nimewaambia rais amenipatia hiyo kazi. By the time the president come here, that issue will have been resolved. Si namna hiyo? Ikenda tu tekwenda tugea aibu. Hatutaki kuwa na aibu huku. Si ndio? Na msijali mkiona hao wakora wanaenda wakirudi, hiyo ndio wanafanyanga. Hiyo ndio mambo yao wanafanyanga hivyo, kuona kama nyinyi mko serious ama ni mchezo ama nyinyi ni waoga. Mimi nimefanya mikutano Kerio Valley, majangili wanapiga risasi all sides, this way, that way, that way. Today that place is peaceful. Watu wamerudi kanisani, watu wamerudi mashule, na dawa ni kuwapiga kwa ardhi na kuwapiga kwa hewa. Hiyo ndio dawa. Wakuje, tuko tayari, wakuje. Hata hawatafika, tutakabiliana nao na sisi tuko tayari. Wengine wanafanya ukora ati wanajificha chini ya ng'ombe ila wameiba. Ikifika hapo tunapita hao na ng'ombe, tutanunua ng'ombe ingine yao. Kwa sababu huwezi sema ati kwa sababu ya ng'ombe na mkora ako chini, waachane na mkora. Napita na wewe na ng'ombe, tutanunua ng'ombe ingine turejeshe wananchi. Yes. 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 And I will do the job. I am going to do the job. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana Antobeto wa Nkubu Abogeta East. Mimi naomba tu mnipatie muda kidogo. Mumesikia kuna barabara yetu hapa ya Igoji, Mworoga, Kieni kia Ndege ambaye mpaka Mitungo, hiyo iko jikoni na mimi ndio nitatengeneza. Hiyo ni mambo kidogo. That's a small issue. I will deal with it. Siku ile ingine sikuwa na nguvu, sasa niko na nguvu. Sasa niko na nguvu. The other time sikuwa na nguvu kamili. Bas. So, Mheshimiwa Rembera Ikuma Kionyo Kanyakine Mitungo Road, Nkubu Water Sewerage, yes, I'm aware. Hii ni Mwero Umoja Irrigation, 100 million. Na Nkubu Mitungo, what is the other place? Municipality. Yes, na hata nimetangaza lami ya Nkubu Town na Mitungo Town. 240 million. Ni fire, si fire? Ni noma, si noma? Ule mtu ya Mitego aseme siku ile alikuwa deputy president alileta lami gani? Mimi nimetangaza lami ya Nkubu Town na Mitungo Town. Na bado Meru Town. Hapo Meru Town kwanza naweka 17 kilometers of tarmac within town at a cost of 3.7 billion shillings. Alafu tuende uchaguzi sasa, Wakuja waongee na fireman aongee. Waende wasiende? Waende wasiende? Bukagwatira thirikari? Bukagwatira thirikari? Inata bukuga antu ba Nkubu? Mwiciune buriuga ata? Buriuga ata? Buriuga ata? Buriuga ata? Buriuga ata? Ngojeni kwanza. Kuna watu wanatuambia ati tungojee watafutie watu wengine kiti ya rais, alafu wale watu wakipata, sisi tungojee miaka ingine 10. Niseme nisiseme? Wanasema wao hawana uwezo wa kuongoza, lakini wanasema wacha tutafutie watu wengine viti waongeze miaka 10, alafu sisi tungojee. Alafu mimi nasema hivi, next year ndio siku ya mwisho, mwaka ujao ndio siku ya mwisho William Ruto kuomba kura ya urais, na hakuna kiti ingine atasimama after that. Si namna hiyo? Next year William Ruto ndiye anachaguliwa last time na hawezi simama kitu ingine ya siasa. Si namna hiyo? Kati ya kungojea watu ambao hatujui miaka 10 na hii iko hapa miaka 5 saa hii, mutakubali? Munataka kungojea 10 ama 5? Burenda gwetera miaka 10 kama miaka 5? Burenda gwetera miaka 10 kama miaka 5? Miaka 10 kama miaka 5? Wacha nione wana nasema miaka 5, miaka 5, miaka 5. Hey. Ah. Hey. So ukiona namna hii, namna hii, namna hii, mwaka 5 tu alafu namna hii. Hey. Hey. Alafu hata wale sio ati wanasimama ati tutafutie wengine, alafu 10 years hakuna. Kwa hivyo koguna atabokuga ndenda kuboria kiuria kimwe. Mborie ng'ombe itithinjagwa ina njau. Sijui kama tunaelewana. Kama imebeba njao, kama iko na ndama, haiwezi chinjwa. Kwa sababu ukichinja ng'ombe, ndama imezama. Ni kweli si kweli? Bukuga bankuga. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hii serikali ya William Ruto imebeba ndama ya Wameru. Iko ndani. Sijui kama mnaelewa. Hii serikali ya William Ruto imebeba ndama ya kama kwenda kuthinja ng'ombe yena. Simungojee izae. Simungojee izae. Wangapi wanasema tuendelee? Kwa hivyo shortcut yetu ni tuchague William Ruto next year. Ama namna gani? Ndio azae hii ndama ya Wameru itoke, itembee, alafu tunyoroshane na wanaume. Niseme nisiseme? Ni fire si fire? Kwa hivyo kwa sababu hii ng'ombe ambaye ni hii serikali ya William Ruto imebeba ndama ya Wameru, mnasemaje mambo ya William Ruto? Na hata kuga mambo ya William Ruto. Harambee! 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 Wacha nione two term ya William Ruto. Muko serious? Wacha nione two term ya William Ruto, two term, two term. Wacha nione two term huko, two term, two term, two term, two term. Wacha nione two term, two term, two term. Alafu nkauria atiri, sasa kwa sababu mmepanga bosi wangu, na mnasemaje mambo ya fireman? Eh? Eh? Ati? 4. Inya. 4. Like this. Buriuga 4. Inya. Wangapi wanasema 4 term ya fireman? Wangapi wanasema 4 term? Wangapi wanasema 4 term? Hey. You guys are wonderful people. Bas. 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 Thank you. Thank you very much. God bless you. God bless you. Sasa kwa.
Kwa sababu ya muda, wacha niulize ndugu zangu waseme jambo, alafu tutasema mambo ya mwisho. Wacha nimuite Mheshimiwa Shadrack aseme jambo. Wacha nione salamu ya Shadrack Mwiti, Shadrack Mwiti, Shadrack Mwiti, Shadrack Mwiti, Shadrack Mwiti.
Asante sana, asante sana. Tumesema Dr. William Samoei Ruto ngapi? Tumesema ngapi? Alafu mtoto wetu ambaye amebebwa ngapi? Ngapi? Your Excellency, ukienda waambie South Imenti hakuna la kuongea. 2 term, 4 term, alafu hiyo ingine tutaongea baadaye. Sawa sawa? Nitakuja kujitetea yangu. Sawa sawa? Your Excellency, langu ni kidogo. Kutoa shukrani kwa serikali ya William Samoei Ruto na Kindiki, Professor Kindiki. Kwanza mmetusaidia sana, mmetupatia hiyo 240 million ya hii municipality. Lami ya Robiri Kamorita imeisha. Vile vile sisi umetupatia hii soko mbili hapa, lakini soko ya Igoji ingalagojea tendering. Housing program ambayo iko hapale ilifanyiwa tendering, inangojea contract signing.
Iko wapi?
Haiko hapa mbele hapa tu, across pale.
Oh, very good.
So hiyo ni kitu ya maana sana sana. Marimba tulipata lease. Tunangojea mkuje mtupatie officially, iko pale kwa Minister of Livestock. Bwana DP, serikali yako na William Ruto imepatiana pesa ya kuweka lami ya Kionyo, Ngongo, Kanyakine, Metongo na ile ingine kutoka Mologa, Mala mpaka Metongo. Ngapi? Ngapi? Your Excellency, Deputy President, ile shamba tulikuwa naye na shinda ya TVET ya Igoji imemaliziwa, tunapata hiyo TVET.
Yes.
Tunaendelea kuona iko namna gani. Nikimalizia, mimi sina mengi kwa sababu tunaongeanga hapa South Imenti. Sisi tuko na kitu kimoja ambaye tunakuomba. Ya kwanza, hiyo maneno ya water na sewage ya Nkubu Municipal ifuatiliwe, inataka funding. Alafu Your Excellency, kwa sababu umebebwa na sisi tunachunga mama, it is only Mount Kenya East ambaye haina airport. Tukienda Nyanza wako na Kisumu, Homa Bay, Migori na saa hii wanajenga Sunika. Kwa hivyo tunakaa masaa 4 tourism up, hiyo airport is very very important. Nikimalizia, kwa sababu naona mandugu zangu wako hapa, sisi tukiko kitu kimoja hapa South Imenti na MP tumeshikana, tutafanya kazi usiku na mchana.
Asante.
Na sasa ile vijana iko hapa ya bodaboda, wakati ulikuja ukafanya empowerment, walipata pesa kidogo wakaweka kwa table banking. Vijana yangu ya South Imenti wakunywi pombe, wagawi pesa. Siku ya Alhamisi tarehe 26 wako na fundraising, na wameniambia hata ukishindwa kukuja, they are raising 10 million tuwasaidie watu wa boda boda.
Asante.
Asante sana, salimia President.
God bless you.
Na hiyo maji ya Mwelo Mologa 100 million tunasikia inangojea kidogo, tufuatilie.
Asante.
Asanteni sana.
Shadrack Mwiti ni fire, si fire. Shadrack Mwiti ni fire, si fire. Shadrack Mwiti ni fire, si fire. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee?
Wacha nione salamu ya Shadrack Mwiti. Basi wewe mheshimiwa, ile siku ya bodaboda harambee, wewe nitakutuma na mchango wangu tarehe 26 usupport hawa vijana wa bodaboda. Ngautoma. Nitakutafutia hata kutoka kwa mdosi yangu. Ama namna gani? Nitakutafutia hata yangu na ya mdosi yangu ulete. Alafu vile vile wakati nilikuwa interior minister, huyu Mwiti anasumbuanga sana, lakini ni mambo ya maendeleo, sio personal issues. Alinisumbua, I think kwa hii area the only constituency nilipatiana sub county mbili ilikuwa hapa. Si nilikuja kupeana Igoji, nikapeana Abogeta, na alafu sasa tuko na 3 constituencies, tuko na 3 sub counties. Mwiti ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha sasa nimuite ndugu yangu Deputy Speaker wa Bunge la Senate, Mheshimiwa Kathuri Murungi. Kamashinani ni fire si fire? Kamashinani ni fire si fire? Wacha nione salamu ya Kathuri, salamu ya Kathuri.
Aya, antu betu ba South Imenti, antu betu ba South Imenti, weka mkono juu namna hii, vidole mbili. Nataka tufanye namna hii, bokogwerwa narua ne Deputy President kwenye aja South Imenti, aja mwichione kuona maendeleo jeto ja thoko na manto jange bokogwerwa ambo nejare goro baraba gweretwe kila mahali. Bwana Deputy President, antu baba imbaije sana nambari ya Kimiru kidogo. Antu ba South Imenti nditete abo ngoge miaka 10 ndi mujumbe ya. Na bakwira bwete na njereje bugeta ruti eu. Na arua nikuhakikishie vile hao watu wamesema wataunga serikali mkono. Tukienda mbele 2027 na 2032, hiyo ni ukweli kabisa. Kana te antu betu teo togo ambo ne baraba ugane utogo njare goro njare goro. Naibu Rais, ile mambo umeleta hapa Meru, ile mambo umeleta Meru na rais wetu, hiyo ni mambo ambayo since 1963 Meru haijaipata miradi kama hiyo. Na kwa hivyo sisi tunakushukuru na ukwera ibwega, na ario kenda tweta tukagwikia, na ario kenda tweta tugeta nagwe utuko na muthenya. Antu betu ambwire siri imwe kuma 1963 gutiro tuona possession je my brother ire naona ro Professor Kithure Kindiki ya Deputy President ibakwera wante tweu na ukona tukaruzi mbeti twekete na neno ntu mbeti tuko praise. We mtu wa Manu unaelewa mbeti ni nini? Mtu wa Arsenal anaelewa mbeti ni nini? Eje mbeti yato twekete ya kwa rais wa Kenya ai Mumeru. Ibo kwenda mbeti yatomire? Ibo kwenda tore mbeti eje? Ibo kwenda tore mbeti eje? Ibwijire tokamere? Te 2032. Mbeti eje tore mera 2027. Nonto 2027 tukiingiza Rais William Ruto kwa ofisi, Kindiki the following day ataanza kampeni yake ya 2032 kwa rais wa Kenya. Ibo gwetekeria Kindiki rais wa Meru. Ibo gwetekeria rais wa Kenya. Profesa Kindiki, unajua kuna watu, sikiza kidogo. Unajua kuna watu wanatembea kwa barabara tu wakitusi watu, wakitutusi. Lakini wakizunguka tauni zote warundi Nairobi, hiyo mambo inaisha siku hiyo. Wewe tutakuchagua sababu ya policy zako za serikali. Tutakuchagua because ya ile kazi utakuwa umefanyia Wameru, sio sababu wewe ni ndugu yetu. Na ndio sababu pumziki. Kwa kiugo ta mama kinyantu ko ithato kuma ng'ombe kwambiria kuiwa. Oteko mama nonto gwakwenda gwa kuringirwa kura na Meru nonto bwa track record eku na ngowere okethura witirite Ameru. Ibagwetegerio antu betu boteire tunge Kindiki mkono, tushikilie yeye, tushikilie yeye. Aya, sisi tumesema tutangoja miaka 5, si ndio?
Mwinireni karwimbo kidogo, mwinireni mutane karwimbo. Nkamumenyera ntemo nkamumenyera, nkamumenyera. Asante sana, thank you very much.
Thank you very much.
Asante, asante sana.
Haya.
Profesa Kindiki, naibu rais wetu, wewe ni naibu kamanda, wewe ni naibu amri jeshi, naibu yake wewe.
Ni kweli.
Na ile mambo umesema, mambo ya mifugo, unajua hapa Meru umetuwekea vitu mingi, umetaja miradi mingi, level 6 hospital, KNH yetu ejete Meru, barabara Nduoring, Nithi Bridge, kila kitu umetaja mambo mingi. Ile kasoro ilikuwa inakuja ni mambo imetokea hapa Northern Grazing Zone. Na vile umeongea hapa kama wanaume tano wa Njuri Ncheke, mimi nakwambia tulikuwa roho zetu ziko chini sana tukiwa viongozi. Tunaambiwa Kathuri eteni naraboka menyere ng'ombe, tigeni ukara na Nkubu, tigeni ukara Nairobi, eteni nare. Na tana oni ndeta ndagura jacket ya njeshi. Ndagura jacket ya njeshi thai ndetete nara ndo moru, ndetete kande bene kupambana na mifugo au wakora wa ng'ombe. Lakini profesa, nimeshukuru sana sababu ya mzigo umeniondolea. Na kusema ukweli, hii jacket sababu nilikuwa naenda kupigana na magaidi, hii mimi nimeitoa, narudi tena Senate. Sasa hiyo nimemalizana na hiyo. Sasa profesa, Fikiri ndio mwe. Haya, wacha tumalize. Wacha tumalize ndio tupe ndugu zangu nafasi. Wacha tumalize.
Uliza ni fire si fire. Ongea sasa.
Hebu kengine tena.
Ni fire si fire. Kathuri Murungi ni fire si fire.
Haya, asante.
Kathuri Murungi ni fire si fire.
So naibu rais, mimi nitafanya namna hii. Mimi nimekuwa hapa around kidogo, hii ndio third term ya uongozi hapa Meru. Ile kazi sisi tutaungana tufanye hapa. Hii siasa ya hapa tuachie ndugu yangu. Mimi niache nikiwa kamanda wa siasa ya Meru kutoka leo. Ndio sababu nitaunganisha kila mtu, mdogo, mkubwa, kila mtu nitaunganisha. Na kutoka leo, naibu rais, hata hujajua mimi ambition nilikuwa nazo za kwenda mbali. Nimesema ache nichunge Meru katika kiti ya Senate nikiwa senator wa Meru. Ibogwetekeria mpendere kubamenyera Senate ya Kenya. Ibogwetekeria mpendere Senate. Wale wanakubali mkono juu, mkono juu, mkono juu.
Fire. Fire, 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 fire.
Asante sana. Kwa hivyo mimi sasa narudi mashinani ndio tuungane nao ndugu zangu na dada zangu tuweze kumaliza kila kitu. Na pia naibu rais, unaona huyu ndugu yangu Kimathi huyu.
Asante. Yes.
Huyu Kimathi ni rafiki yangu.
Yes.
Kuna siku hata kuja hapa Gideon. Ndio. Huyu ndugu yangu Gideon uko nyuma. Sawa, sawa, sawa. Sawa. Huko nyuma tulikuwa na yeye hata kwa king'ang'anyiro 2017, lakini tumekuwa kwa heshima kubwa. Na mimi nakushukuru gukwira ibwega nontu bakujukia ndakeje ukameka ofisi yaku. Ikuonania utongeria bwaku muntu uria ungi ukuga wa mitego etagwo atia uti mumiro kinya umwandika ofisi-inĩ ewe miaka ĩrĩa akarĩte gĩtĩni. Lakini ugwe ibwega nontu bwatwandĩkĩra nthaka ĩjĩ na bangi babaingi na baba tutafanya kazi yao.
Munajua Gideon Kimathi? Muko na habari yeye ni mtu mkubwa wa ofisi ya DP? Mnajua yeye ni mdosi huko? Wacha nione salamu ya Gideon Kimathi, salamu ya Gideon Kimathi.
Haya. Thank you. No problem. No problem. Kwa hivyo mimi nataka nimalizie.
Thank you very much, Speaker.
Nikushukuru sana na nikuambie urudi tena na tena na tena.
Thank you, Speaker. Na tena, na tena.
Asante sana.
Lakini obere weta inkwenda wareria antu betu ba Nyambene na Kimiru. TV ere ya Weru TV na inge ibakamate message bwega ukirekia obere message na Kimiru.
Sawa. Nkirikia. Aya, sawa sawa, ibwega.
Asante sana, Mungu awabariki.
Thank you very much. God bless you. Wacha sasa tusalamiwe na Mheshimiwa Dan Kili. Dan, sema jambo. Najua uko na huzuni kidogo, sema tu jambo, usijali, mambo itakuwa sawa sawa.
Asante sana, asante sana, Your Excellency. Watu wa Nkubu hoi. Watu wa Nkubu mupo? Sisi zote tumekubaliana Kindiki ni 4 term na tumekubaliana Ruto ni 2 term. Your Excellency, nimefurahi sana. Mimi siku 4 sijalala. Watu wameuawa kwetu, mifugo imechukuliwa yote, wamama wameshindwa kwenda kwa mashamba kupanda. Ni huzuni tupu katika eneo la Nyambene na Igembe. Your Excellency, vile umechukua hiyo jukumu, sisi tunakuunga mkono 100%. Na Your Excellency, hata kama tutahitajika tuchukue silaha wenyewe tukuunge mkono nazo, tuko tayari.
Very good.
Kwa sababu sisi si waoga kwa vita.
Kabisa.
Lakini umetusaidia, umesema umechukua huo mzigo na tuna imani. Na naamini watu wetu wa kutoka Nyambene wanakusoma saa hii, wanakuona na wamekuelewa na wataridhika. Na sasa tunaomba polisi wale wako katika Igembe na njia si ile iko katika Igembe iende ikalinde wamama waende kwa mashamba wakapande.
Okay.
Ndio tukienda kule msituni kufukuza wale makunguru, kwa sababu wale watu ni wajinga, hawana mfano. Tukienda kuwafukuza mashamba iwe inaendelea.
Ni kweli.
Your Excellency, asante sana.
Thank you very much.
Umesema mambo ya barabara, najua hata barabara yangu ya Kore iko katika list.
Kore iko huko, Kore iko huko.
Asante sana, shukuru sana.
Asante.
Thank you very much.
Thank you very much, Mheshimiwa. Mheshimiwa Dorothy Muthoni. Oh, iko Kirima hapo na nani? Oh, Linda. Baadaye. It's okay. Sema kitu Muthoni, dakika moja. Huyu anaitwa Dorothy Muthoni Kiara, nominated MP.
Harambee! Harambee!
Tuta.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, wamama wa hii soko ya Mwishione wameniambia nikushukuru sana kwa sababu ya hii modern soko, mahali watapata hata ya kubreastfeedia watoto wao, hawatakuwa na shida. Your Excellency, mimi nakushukuru sana kwa sababu leo asubuhi vile Mheshimiwa Kere amesema, nilikuwa na huzuni sana. Wale watu wanauawa na wezi wa ng'ombe ni vijana wadogo sana, wanawacha wamama wakiwa na watoto wadogo, wanalala wakiwa na upwekwe. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana kwa sababu ninajua normalcy ikirudi sisi tutakuwa na mambo mazuri.
Thank you.
Your Excellency, mimi nataka kukushukuru. Ambia rais tuko nyuma yake na tunampenda.
Thank you. Thank you very much.
2027 watu wa Mwishione, mimi nitakuja kuomba kiti ya Senate na sipigi mtu, nitaomba kura. Asanteni sana.
Haya.
Sawa sawa, asanteni sana.
Asante, thank you. Wacha sasa tumpatie Deputy Governor wa Meru County, Linda Kiome. Wapi nduru ya Mama Linda Kiome jameni? Linda Kiome ni fire si fire? Linda Kiome ni fire si fire? Wacha nione salamu ya Linda Kiome, salamu ya Linda Kiome.
Haya, haya. Asante, asante, asanteni sana. Kindiki ni fire si fire? Kindiki ni noma si noma? President Ruto ni fire si fire? Ni noma si noma? Your Excellency, yangu ni mbili. Ya kwanza, on behalf of our wamama wangu wa soko, asanti kwa kutufikisha Singapore. Unajua, ngojeni vijana, ngojeni, ngojeni, ngojeni vijana, ngojeni kidogo. Your Excellency, hii wiki mzima tumeshinda hapa na vijana wa MYS tukifagia hii mahali pote, lakini sasa Your Excellency, tukiingia pale tukiwa wamama na tuingie hapo tuwapatie pesa ya kuanzisha na kuendelea na kazi zao, wamama tutafika Singapore. Wamama hoye! Wamama hoye!
Oye.
Ya pili na ya mwisho, Your Excellency, sisi tunashukuru sana tukiwa county government. Jana Meru imewaka moto. Imewaka moto. Na hii moto tunajua, Your Excellency, umesema utashughulikia.
Dawa ya moto ni moto.
Ni moto. Na wewe ni fireman. Kindiki ni fire si fire?
Fire.
Ni noma si noma?
Noma.
Your Excellency, nimesikia ukisema ya kuwa ukimalizana na wale magaidi, mimi najua raundi hii ni kufinish kumalo.
Kumalo.
Ni kufinish Na ukishawa finish, Your Excellency, niombe tu on behalf ya wale watu ambao wameathiriwa, on behalf of the governor and on behalf of Meru County.
Kumalo.
Tunajua mfuko ya baba imejaa. Mfuko ya baba haitakosa compensation scheme. Tafadhali Your Excellency, wale wamama ambao wa baba zao wameenda, wale watoto ambao wameachwa, zile ng'ombe ambazo zimeenda, tusaidie. Tutashirikiana tukiwa na gavana wetu na MPs wetu wa hiyo area wote, tupelekee wale watu wetu angalau kitu ya kuwasaidia kwa hii maisha, waendelee na hiyo kazi yao. Asante Your Excellency.
Ni fire si fire. Ni noma si noma. Thank you very much. You finish?
Thank you, Excellency.
Thank you very much. Thank you very much. Wacha sasa tumsikize Mama Elizabeth Kailemia. Wacha nione salamu ya Elizabeth Kailemia, Mama Safi. Mama Safi ni fire si fire. Mama Safi ni fire si fire.
Haya, asante sana mkubwa wangu, Deputy President of the Republic of Kenya and my brother. Thank you. Mugeni Ameru. Mugeni renge. Ibogweretwe munene arware. Ibwega oni ntokaraja maingi. Oni nyani jakwa ijaire ake. Kwera munene wetu uria twendete na mutanotia. Karibu, karibu, karibu. Na ugo we mumero haswa. Na nthaketa ni bwega mbuge ou ndi mami wenu. Butira igora uga mantu ja wagaidi. Auga akabathiria atia? Akabathiria peote bwo. Na nde ntukaria ja maingi karambu ate mantu e.
Thank you.
Tiga kwija kaire mbeja mburetere mantu ja thoko e. Ekuru betu banenkerwe mbeca kenda bakoria biashara teu.
Chako biashara.
Tio ngugi bwa mpere. Ambuga ibwega igwitete kura nkire.
Thank you very much.
Keja ringi.
God bless you.
God bless you.
Thank you very much. Asante. Wacha sasa nimuite mbunge wa Imenti Central, Mheshimiwa Kirima Nguchine. Ni fire si fire?
Ibwega, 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 ibwega.
Moses Kirima ni fire si fire? Wacha nione salamu ya Kirima, Kirima, Kirima.
Asanti, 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 asanti. Akristo, Bwana Yesu asifiwe. Ndithiria uu nontu no kwetha inya kanisene gwoteta ruju. Nkauga Mwathani akuonokia ukonokera ariku? Ukonokera ibwega. Our Deputy President, asanti sana kwa kuwa na sisi hapa. Unajua sisi kama mimi ni jirani wa area hii na hii ni watu wetu. Tunafanya biashara hata hapa nyumba hii utakuta hata watu wa Central Imenti wengine wako. Sababu sisi ni majirani. Sasa yangu ni moja tu, ningetaka usikie makasi yakitoka hapo. Yangu mkubwa, our Deputy President, tunajua wewe ni jirani yetu hapa. Yale umesema leo hata roho yangu itaridhika kuhusu mambo ya watu wa Nyambene. Hao watu unaona hapa wa South Imenti na Central Imenti, ni sisi tunalima mboga, tunalima karoti, tunalima viazi na tunauza huko Nyambene. Ng'ombe zikiibiwa hatukosi mtu wa kutununulia mboga zetu. Ng'ombe zikiibiwa karoti hazinunuliwi. Lakini kulingana na yale umesema leo, hata roho yangu itaridhika. Yangu ni ombi moja tu nikimalizia mkubwa. Kama vile kulifanywa huko Northeastern, vile kulifanywa huko Rift Valley, watu wakafanyiwa compensation ili walistock ng'ombe zao. Ningeomba wafugaji wa Meru walipwe pesa na serikali waweze kufanya restocking, wawe na ng'ombe kwa uwanja ili huo utajiri utembee kwa sisi zote. Na ya mwisho, kwa sababu mkubwa umetaja mambo ya Metongo na umesema itawekwa lami, Mitungu na Central Imenti pande ya chini Mwanganthia na Kiago zinapakana, ni kitu moja. Ningekuomba hiyo lami itawekwa Mitungu, kwa sababu watu wa Imenti huko upande ya Central Imenti ya chini wanaenda hata Mitungu. Hiyo lami ipitie Mitungu kwenda.